Kama ni kupata kazi, kujiendeleza kibiashara au kuweka akiba pesa, kila mmoja hujitahidi kuafikia malengo yao ya mwaka mpya. Hata hivyo, imebainika kuwa asilimia 50 ya watu wanaoweka malengo yao mwaka mpya unapoanza na hata kuendelea hukata tamaa mwishoni mwa mwezi Juni, huku asilimia 50 ya wengine wakifanikiwa.
Katika nyakati ya 2022 imekuwa mambo ngumu sana. Sasa mambo imekuwa ikikauka hivi kuanzia mwezi wa 9 imekuwa hivi, kazi imekuwa ngumu sana. Hata ukiangalia ngari huku watu wamepotea. Yaani kazi imekuwa hivi hivi chini tu. Ukifanya kazi unapata chini, ma customers pia wako. Sasa natembea hivi hivi tu.
Linaloacha wengi bila majibu ni nini haswa wakatisha tamaa wanaofeli kuafikia malengo yao.
Resolution ya last year, najua uchumi imekuwa mbaya yenyewe. Election ndo hizo. Alafu si unacheki. Sasa rada ya last year, ya hii year ni mwaka tofauti. So rada ni tofauti. Unaona kama saa hii nimetoka shopping. Ukiangalia hii kitu saa hii inapiga tao kama 5 hivi. Lakini ukiangalia last year ilikuwa kama tao moja 500 hivi.
Last year siku achieve vitu zenye nilikuwa nataka kwa sababu pesa ya unga ilikuwa juu, alafu tena school fees ilikuwa imeongezeka. So vitu mingi zenye nilikuwa nataka mimi sikupata.
Hata hivyo, gharama ya juu ya maisha ni baadhi ya changamoto ambazo zimewasakama wengi wa Wakenya. Licha ya hayo, wanaamini kuwa serikali ya Rais William Samoei Ruto itaangazia hali hii.
Hii serikali tuangalie watu wa biashara, wasee wa mtaani pia. Hustler waongeze kidogo, najua sasa iko 5 punch. Waongeze iende kama 1500, 2500 hivyo.
Kwa hiyo mwaka mimi nilikuwa nataka washukishe bei ya vitu kama unga, hadi vitu zingine bado ziko juu. Kama wangeweza kushukisha hizo ingekuwa at least juu tunaweza at least anaweza niongezea kwa school fees pesa zenye zinatakikana hapo.
So changu cha kusema ni serikali itie bidii katika watu, katika hustlers ili kuwapenya. Unajua hustler sana sana wale wa Ukamba wanasumbuka sana juu sasa hakuna kibarua, hakuna chakula, hakuna nini. So ni vizuri serikali kuwahudumia Wakenya ili haki ipatikane. Thank you.
Asante sana. Utafiti unaonyesha kwamba mtazamo wa makini ni muhimu. Watu ambao kidhahiri huafikia malengo yao ni wale wanaoweka mpangilio wa kufuatilia, ili hali wasio na mpangilio ikiwa vigumu kwao kuafikia malengo yao.
Tuseme kama nilikuwa natumaini nitafungua kazi, natumaini saa hii imefunguliwa. Kitu kaa hiyo.
Kila mmoja akiwa na lengo lake tofauti.
Na 2022 haijakuwa mzuri vile, lakini tunaomba 2023 kuwa mzuri kwetu. Sasa 2022 kuna mambo mingi sikufanya. Kuna vitu mingi sikuachieve, lakini 2023 I hope for the best. Haya, na 2022 sijakuwa na mtu, lakini natafuta mtu.
Hata hivyo, asilimia 9.2 ya watu wote ambao waliweka malengo yao waliripoti hisia kwamba walikuwa na mafanikio katika kuafikia malengo yao waliyoyaweka 2022.